Naongea hivi kwa unyenyekevu kwa sababu gani? Kazi ya Chama nasema ilikuwa kucheza mpira, hamna. Mpira Chama mpira kacheza Simba. Zaidi ya misimu minne amefanya vizuri. Misimu ya nyuma tunachukua ubingwa. Leo hakuna asiyemjua Chama. Tanzania na Afrika Mashariki hakuna asiyemjua Chama. Lakini je, Yanga alienda kwa kusudio gani? Alienda Yanga kwa kusudio la kwenda kwa kuna vitu ameenda kuvichukua pale kuvileta huku. Kwa sababu walikuwa hizo ni kodi za siri yaani kwamba ameenda kuchukua zile kodi muhimu za klabu zile.
Hivyo vitu gani?
Hizi azilete huku ili tufanyie sisi kazi.
Ndo maana
Na ndio maana sasa hivi kinachoendelea kule sasa hivi mwenyewe unakiona. Na niwaambie tu kwamba bora ukosee dirisha kubwa utakuja kurekebisha dirisha dogo. Lakini dirisha kubwa umekosea na dirisha dogo umekuja kuharibu kabisa. Leo hii unaniambia mimi nimchukue nani mchezaji wenu yule nani mnamuita nani?
Nani?
Yule ana marasta marasta kama Diamond sijui nani.
Buba na msema.
Bonge la mchezaji mwanangu hilo.
Buba jamani.
Sasa mi
Sasa huyu si amjui.
Amjui.
simjui, si nikwambie kitu kimoja.
Amjui akiwa nanili.
Unajua mimi nikwambie kitu kimoja Kenny, kwamba unajua Mpenja hii unavyoona Mpenja TV. Hii Mpenja imejaliwa vipaji. Moja, kuna mtangazaji bora wa mpira Tanzania mzima kuwahi kutokea, Baraka Harrison Mpenja, sauti ya Raji. Umeelewa? Pili, kuna mchezaji player winga hatari kabisa anaitwa Kenny, mtangazaji. Nafikiri kwamba scouting ya Yanga haikutenda haki. Kwa nini wasikuchukue? Bora wakuone hata kwenye kamera kule.
Huyu sasa anakugombanisha na Yanga.
Kwa nini wasikuchukue wewe? Ngoja kwanza.
Yaani kama wanichukue mimi mwache Buba.
Kwa nini wasikuchukue wewe wakaenda kumchukua Buba? Yaani scouting ya Yanga imetumia, yani imepiga sana hela kwenda kuchukua mchezaji nje ya nchi mwenye kiwango hata mchezaji Temeke hayupo. Yaani
Kwamba Buba ukienda Temeke unawakuta wengi.
Sasa atakugombanisha na Yanga.
She, mimi nikwambie kitu kimoja. Kama ungekuwa na kuangalia wewe, scouting ingekuwa na kufuatilia wewe Kenny, mimi nafikiri leo hii ungekuwa unazima Buba na kaa benchi.
Buba lakini si mchezaji mzuri mbona?
Ana uzuri gani she mpira?
Swala la muda tu kaka.
Mimi nikwambie kitu kimoja, nimwambie na Ulina kwamba mpira hauhitaji siasa. Mpira una vitu viwili tu, sheria na kanuni zake. Si umeelewa? Siasa ni matakwa ya mtu. Umeelewa? Mpira Simba kama una mwenyewe unakumbuka before kwamba tulikuwa na wachezaji kabisa, unaona wakiwa uwanjani unga unga mwana tunapumulia gesi, si umeelewa? Je, Januari maingizo mapya. Mmoja akazungumza kuna baadhi ya wachezaji Januari kawaelewa, si umeelewa? Haya tuangalie, tumeingiza Anset Oura, tumeingiza Ibasagwe, tumeingiza Ino Luemba, tumeingiza Ismaili Ture, Nickson Kibabage mzee wa kujitutumua. Kujitutumua kwake kumesaidia.
Yule juzi kakabwa ndugu yangu. Yule juzi wamecheza na nanili TRA. Walikuwa na yule mechi kubwa haziwezi, mechi kubwa Kibabage mechi kubwa haziwezi.
Kibabage. Wanasema mnamtamani. Wanasema kama mnajuta.
We angalia pasi nyingi zilikuwa zinapitia kwa nani? Kwa Kibabage.
Mbona wanasema kama mnajuta?
Hamna, hatujuti, hatuwezi kujuta.
Mmeanza maneno mnasema anajitutumua.
Hatuwezi kujuta kisa amechora tattoo ya Simba mgongoni. Never over my dead body.
Sio kama ndio timu
No, you have not convinced me, Ken, there.
kwamba pengo lake alipo.
Sasa kama Alina wewe haujuti wala mbona msemaji wenu analia?
Analia, umemwona analia lini?
Anasema anapiga cross.
Ila mbona unacheka?
Mimi sijui. Mimi sijamsikia.
Ali kasema hivi. Ali kasema hivi, anajitutumua anapiga cross. Lakini tumeona mafanikio. Kujitutumua kwake kumesaidia.
Kumelipa.
Miguel Gamondi master wa nation team, nini kocha wa timu ya taifa. Sasa hivi sikaitwa. Kama asingejitutumua kama anavyosema Ali na yale matatu.
Yaani nyie tattoo ndo zimewachanganya si?
Kama kichwa changanya.
Ni tattoo ya Simba wakasema this man huenda kweli anaitaka Simba wa kawaida sana.
Lakini wewe unamuonaje Kibabage ndani ya Simba?
Yaani kawaida sana. Yaani when you compare Kibabage na Buba, namchukua Buba.
Baba maneno.
Sasa nikwambia hao kwanza anacheza nafasi mbili tofauti. Pili, kwa kiwango cha Kibabage she wangu unafanisha na fullback gani wa Tanzania wa kushoto?
Yeah. Mohamed Hussein. Mohamed Hussein amekuwa bora always. Kipindi yupo kwenu mnamsema yani bonge la mchezaji. Mohamed Hussein huwezi kumfananisha na beki yoyote, speaking of Tanzania, amekuwa bora always zaidi ya mabeki wote.
Sasa Zimbwe kweli alikuwa bora before, yani zamani.
Alikuwa na sasa hivi.
Sasa hivi kwa kiwango cha Kibabage picha itakupa uwanjani tu, simenielewa? Mimi namwambia, mimi nakwambia Kibabage, mimi sikatai, Zimbwe alikuwa bora sana katika watu waliokuwa wanamkubali Zimbwe mpaka kesho namkubali, lakini kwa sasa hivi kwa kiwango cha Nickson Kibabage kwa beki full back ya kushoto Tanzania mzima hakuna kama yeye, ndo yani ndo namba moja.
Sasa hapo si mnajibiana kwa hoja. Unataka kusema Zimbwe anasubiri?
Zimbwe yani kwa 100% anasubiri pembeni, anamsubiri Nickson Kibabage.
Na bado sikubaliani.
Hilo kubaliana nalo.
Yani wewe nenda some supporters of Simba watakuja wanakuwhisper, oya nyie bado nanili Mohamed Hussein ni bora.
Ah, kimya kimya.
Kimya kimya, hawezi kusema, hawezi kusema front za chini chini, lazima Kibabage huwezi kumcompare.
Bwana kumbe chini chini bwana nyie.
Yani even in analysis, hata mchambuzi aje anachambua, hata sijui awe hata Baraka Mpenja mwambie chambua hapa. Nickson Kibabage huwezi kumcompare na Mohamed Hussein, ni vitu viwili tofauti, shata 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 shata, mimi nakwambia.
Bwana Keni, nikwambie kitu kimoja. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuzungumza ukweli. Unaelewa? Hakuna kitu kizuri kama kuzungumza ukweli. Sasa mashabiki wa Yanga walio, najua kwanza nikwambie, nikupe siri kwamba Tanzania mzima hamna mshabiki wa Yanga.
Nchi hamna shabiki. Mbona huyu hapa Lina?
Nisikilize kwanza, ngoja basi nikwambie, Tanzania mzima hamna mshabiki wa Yanga African, nitumie kauli ya neno langu, Yanga African Modern Taarabu, hamna mshabiki wa timu hiyo.
Mbona mimi sasa? Why me?
Moja, kwa sababu hawa hawataki kusema ukweli. Si umenielewa? Timu yani ili uwe mwana michezo au uwe mwana nini, mtu wa kupenda mpira, lazima useme ukweli. Sisi tulikubali kwamba timu imefanya nini? Imedrop. Viongozi wamefeli kwenye usajili. Mpaka wewe mwenyewe ulikuwa unaona matukio yanajitokeza ajabu ajabu, mpaka mwenyekiti kuvamiwa na baadhi ya mashabiki wale walikuwa na akili, unaelewa. Lakini kwa 360, si umeelewa? Dakika 360 wamefunga goli hili moja, na goli lile moja wamemfunga timu ambayo imecheza michezo 7 haijascore.
Yeye Yanga Afrika.
Yanga imecheza dakika 360 haijafunga goli hata ya dakika ile mechi ya 4 ile katika zile draw 5, ile mechi ya 4 wanacheza na Mtibwa ndio wanafunga, wanapata goli. Si umeelewa? Kwa nini Yanga ile ambayo ilikuwa bora kweli inaweza kucheza dakika 360 bila kupata goli? Ile Yanga bora kabisa.
Lina
Let me tell you. Yani matokeo ya sasa hivi yamewavuruga sana wana Simba. Yaani huenda wanayafurahia matokeo ya sasa hivi, hawacompare na matokeo ya nyuma ambayo sisi tulikuwa tukishinda. And let me make it, mimi sitaki kuargue na mtu huyu sana. You know when you just start arguing, I don't know, lamenting, we are arguing here, tunaonekana we are not educated. Sisi ni wasomi bwana, sisi wasomi wa haya ni wasomi.
na Yanga wasomi.
Kwa hiyo mimi nikwambie tarehe 4 tuna mechi ya ligi. Mimi nakuhakikishia hiyo timu tunaenda kucheza nayo tunafunga magoli mawili kuendelea. Tusipofunga magoli mawili kuendelea, niambie na kuletea jezi tatu mpya za Simba.
Lina, watu wa Yanga nishawazoea kwa hizo ahadi. Kuna bado
Sasa huyu sio shetani wa Yanga.
Mimi sio shetani wa
Huyu sio
wako wengi tu.
Yanga.
Babarabi ati.
Wako wengi tu.
Wewe na wewe Lina tukuulize serikali iingilie isiingilie?
Unfortunately, isiingilie serikali, iingilie Mpenja TV because it's where I have done the interview. Hii clip itunze.
Sawa.
And shahidi atakuwa nani? Unfortunately enough atakuwa Baraka Mpenja kwa sababu ndo mwenye hii TV. Mimi namletea jezi tatu. Mwanangu, mimi I don't have fake promises. When I promise you something, I always do it. Mimi ni mtu ambaye nimenyoka.
Lina,
Kwamba mechi ijayo Yanga?
Mechi ijayo Yanga tunafunga magoli mawili kuendelea. And atakuja kuniuliza jezi tatu hizi mpya za Simba nime tatu.
kwa hiyo ukifunga goli moja jezi tatu zinakuja.
Ndio zinakuja.
Goli moja jezi tatu zinakuja.
Turudi hapa kwa Mpenja nikukabidhi hizo jezi.
Unajua
Mimi nafikiri tumalize na hilo.
na kuonea huruma sana. Kwa sababu gani? Sema ukweli dadangu. Umesikia? Sema ukweli.
Siwezi kusema ukweli, I'm telling you.
Ukweli uko hivi. Umesikia? Ukweli uko hivi. Lazima tukubali tu kwamba klabu imefanya kama alivyosema yule kiongozi, nampa ushauri.
Sasa hapo unampa ushauri.
Kama alivyosema yule kiongozi Abbas Tarimba, kasema scouting inatakiwa ichunguzwe ya Yanga. Moja, kwa sababu ukiangalia kwenye usajili ndo vile nilivyokuambia mwanzo kwamba wachezaji wengi viwango. Unajua Yanga ni kubwa, si umenielewa? Ina miaka 90 na kidogo. 90 wakati tunachukua kombe la NBC. Na tunavyotawaza mabingwa wa 25 26 na tunafanya sherehe hapo hapo ya kuchukua nini ya kutimiza miaka 90 tokea Simba imeanzishwa. Kwa hiyo kubali tu kusema ukweli kwamba mmebugi msimu huu, mmedondokea pua, haina haja kuniwekea mimi jezi. Jezi najua utaleta tu. Mechi hiyo tarehe 4 Yanga hawezi kushinda, mimi nakwambia.
Okay, we are here, I'm here. Me, I'm not talking much. Sijui ushauri wake. I'm taking it, I'm watching it. Mimi nimekupromise jezi.
Bwana mimi niwashukuru sana.
Sawa, nashukuru sana.